Ni ukweli wanangu. Najaribu kuambieni malezi sasa hivi yana changamoto. Jilee mwenyewe. Ti wazazi, lakini hakuna mlezi mzuri kama kujilea mwenyewe. Unajua sasa hivi kuna ambayo vitu vibaya na vizuri. Fuata kile kilicho kizuri, jikomeshe, jipe adabu, jitengenezee maisha yako ambayo ni ya kimungu Mungu. Usimwache Mungu. Yaani ukimwacha Mungu kama kijana umeisha, umeisha. Hutavutia. Utatafuta mtu akukuoa, utakaa sana hapo. Utafuta kazi, utakaa hapo. Utatafuta si unaomba si scholarship wapi, unajiona kama si una mapepo, sijui umelaaniwa, sijui ukoo wa kwenu, sijui hujatoa sadaka, lakini ni wewe umekaa mbali na Mungu, unashindwa kuyafanya mambo ya Mungu. Hufurahi, Yesu hayuko live tena kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuwa live. Christus vivit, ndio waambieni. Christ is alive. May the good Christ be alive in you. Naomba Yesu mwema awe alive kwenye moyo wako. Watu wakikuona hawakutani na Yesu. Wasije wakasema vijana hawa hawaaminiki. Badala ya kuacha kuwaamini vijana, wawaamini kwa sababu wamekaa karibu na Yesu. Na Yesu ndiye anayebadilisha watu. Asanteni.